Polisi mkoani Tabora linawashikilia watu watatu kwa makosa tofauti, mmoja akiwa anatuhumiwa kukamatwa na vipande vitano vya meno ya tembo vyenye uzito wa kilogramu 12 vyenye thamani ya shilingi milioni 33,675,000, huku wawili wengine wakikabiliwa na tuhuma za usafirishaji dawa za kulevya aina ya bangi kilogramu 89.
Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi mwandamizi Wilbrod Mutafungwa, mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Yasini Salum amekamatwa akiwa na nyara za serikali huko kijiji cha Kiloleli, kata ya Mibono, wilayani Sikonge.
Huyu alikuwa na mfuko wa sandarusi ambao ulikuwa umehifadhi meno ya tembo vipande vitano vyenye uzito wa kilogramu 12 ambavyo baada ya kuvifanyia uchunguzi kwa vipimo tumegundua thamani yake inakuwa ni shilingi milioni 33,675,000. Pia uchunguzi wa kina unafanyika ili kujua namna alivyopata meno hayo na alikuwa akiyapeleka wapi. Tukikamilisha pia wote wataweza kufikishwa mahakamani.
Aidha, jeshi la polisi linawashikilia watu wengine wawili, dereva wa basi la abiria kampuni ya usafirishaji Osakara William Michael na kondakta wa basi hilo Leonard Aston, baada ya kukamatwa wakiwa wanasafirisha dawa za kulevya aina ya bangi.
Basi ambayo inafanya safari zake kutokea Bukoba kwenda Dar es Salaam ilikuwa imebeba vifurushi vitatu vikubwa vya madawa kulevya aina ya bangi. Ndipo askari wetu waliweza kukamata hiyo gari yenye namba za usajili namba T 968 CPC aina ya Nissan Diesel. Tunaendelea kuwahoji ili tujue huo mzigo waliupata wapi na walikuwa wanapeleka wapi. Lengo letu ni kuvunja masoko yote kuanzia wanaponunua, wanaosafirisha na kule wanapokwenda kuuza.
Katika hatua nyingine, Kamanda Mutafungwa amebainisha kutokea kwa tukio la mauaji ya mtu mmoja ambaye hakufahamika jina huko katika mgodi mdogo wa dhahabu Kitunda, aliyeuawa kwa kupigwa mawe sehemu mbalimbali za mwili na kundi la wachimbaji madini kwa tuhuma za wizi.
Tunapiga vita watu wanaojichukulia sheria mkononi, kwa sababu walikuwa nao wajibu wa kumkamata huyo mhalifu na kumpeleka kwenye kituo cha polisi au kumfikisha kwa askari waliokuwa doria.
Kutoka Tabora, Pendo Salu, Channel 10.